So we need to emulate that.
Tukiachana basi na volleyball, tuzamie soka mashinani. Ni kwamba timu 20 zitashiriki fainali ya kombe la Wambilianga katika kaunti ya Bungoma. Timu 600 zilishiriki mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kukamilika tarehe 23 mwezi Novemba.
Mimi naweza sema tournament ya mama Women Rep Catherine Wambilianga imetusaidia sana kama vijana. Sasa hii tungekuwa huko mtaani tunarandaranda na kujihusisha na mambo ambayo haiwezi stahili, lakini imetukeep busy. Sasa hivi vijana wana at least wako busy uwanja, wanacheza, wanafanya shughuli zao, wakitoka hapo wamechoka, wanaenda wanalala, kesho wakiamuka wanafikiria tu mpira.
Wambilianga Super Cup ilianza kwa ward level, ikafika constituency level. Tarehe 22 na 23 tutakuwa na county finals. Sasa tarehe 22 na 23 tuko kwa mipango, watu wote wa Bungoma County wanakaribishwa Bungoma wakuje wachie timu zao.
Lengo letu kubwa ilikuwa ni kureduce early childhood pregnancies. Zimekuwa mingi sana hapa Bungoma. Hata tunapoona statistics, at one point tulikuwa na karibu 6,000 tukiwa na mimba za mapema. Sasa nikaona kama mama nitafute mbinu ya kupunguza hizi mimba za mapema.
Tukitoka Bungoma tuelekee hadi kule Ulaya. Ni kwamba timu ya Ufaransa ilipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Italia katika kinyang'anyiro cha kombe la ligi ya bara.